Waswahili, Waswahili kimeumana uko mitandaoni. Wahenga walisema kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Ndio haya ambayo Mange Kimambi ametuletea leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Muda si mrefu, hii ni ya moto jamani, hii ni exclusive ya moto kweli kweli. Mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu kuhusiana na Manara, Alikiba, Irene Uwoya, lakini pia vile vile ameunganishwa na rais wa Yanga Kamil. Hebu jaribuni kutanabai huo umbea wake aliotuletea Mange una uzito kiasi gani? Jamani, haya makubwa madogo yana nafuu. Nataka hivi ndugu zangu, haya ambayo anayazungumza Mange ayazungumze, tumsikize, alafu tarudi hapa tutanabai mimi na wewe, tumsikilize kwa makini kweli kweli.
Ndugu zangu, hali ya hewa imechafuka. Hali ya hewa imechafuka. Habari iliyonifikia sasa hivi, kwanza sio habari, ni voice notes. Sio voice notes, ni recordings za Haji Manara. Siku zote voice note za Haji Manara, recordings za Haji Manara huwa yani ni mambo ya kipuzi puzi ya wanawake zake. Recordings za leo ndugu zangu ni za watu wazito kwenye hii nchi. Watu wazito kwenye nchi. Mungu, leo si, yani hapa nilipo vidole vinafanya hivi, vinatetemeka, sijui nazipostije hizi voice note mimi leo. Sasa naomba kwanza niitiwe bosi mkuu wa Yanga, mmiliki wa Yanga, Ghalib. Niitieni Ghalib GSM aje kwenye hapa au asubscribe hapa Insta. Niitieni Salah aje kwenye hapa au asubscribe hapa. Niitieni wake zao waje kwenye hapa au wasubscribe. Niitieni Irene Uwoya. Jamani, niitieni Alikiba. Jamani, Alikiba, hey, Alikiba usiku ukimwona Haji Manara, naomba umpige vichwa hata viwili ndugu yangu. Kakuchamba kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye vidole ndugu yangu. Naombeni mniitie Ruby. Nani mwingine nimemsahau? Yupo kwenye hii. Jamani, no. Haji Manara. Jamani, Haji Manara, uropokaji sio mtoto wa kiume. Sio hivyo. Sio kwa uropokaji. Kayamwaga Haji, kayamwaga masiri, kayamwaga. Kayamwaga yote kayamaliza. Umbea wa leo ni umbea ambao hata Mange ningekuwa siwezi kuupata nikawapa ndugu yangu. Leo katuletea Manara umbea wa watu wazito. Ndugu zangu, natetemeka. Nimechanganyikiwa ndugu zangu. Nimechanganyikiwa. Mimi mwenyewe naogopa kupost. Haya, niwakute. Niwakute ndugu zangu. Ziko voice note hizi tatu. Hizi.
Waswahili, mmesikia alichokizungumza Mange Kimambi hapo? Mange Kimambi amezungumza mazito jamani kuhusiana na jambo la Alikiba na Haji Manara. Mnadhani ni jambo gani hasa ambalo lipo hapo kati ya Haji Manara na Alikiba? Alafu tukimuongeza na Irene Uwoya ambayo katajwa hapo katika hiyo story ambayo imevuja kwenye voice notes. Jamani, ni makubwa. Watu ambao jamani tunaojua kidogo na hatutaki kusema kwa sababu ukisema hapo utaambiwa umbea umeuiba kwa Mange Kimambi. Kwa hiyo tuache mwenyewe dada mkuu wa taifa ikifika wasaa ataumwaga katika kuku wengi, au Waswahili wanasema mchele kwenye kuku wengi kwenye mchele mwingi. Utamwagwa hapo katikati. Na sisi ndipo ambapo tutakapochukua huo mchele kwenye kuku wengi. Na sisi wenyewe tutaambulia chochote hapo tuchukue na tuwaleteni ninyi wa Tanzania, Waswahili wenzangu. Lakini jamani, nataka tuendelee kutanabai kidogo kuhusiana na hili ambalo linazungumzwa hapo. Inavyoonekana ni kwamba Manara, Haji Manara na uzee wake wote Na utu uzima wake wote amefanya jambo la upande wa pili. Maana yake kumchafua Alikiba, kumsema Alikiba, kutokana na yeye Alikiba katika mazingira yake na Irene Uwoya. Mpaka hapo mshanielewa kidogo. Irene Uwoya na Alikiba kuna kitu ambacho Manara amekisema katika hizo voice notes ambazo zinakuja, ambayo inaelezea moja kwa moja ni namna gani ambavyo alivyomchafua, alivyovuruga vuruga hali ya hewa Haji Manara na kumsema vibaya kweli kweli, lakini pia vile vile akihusishwa rais wa Yanga katika hiyo habari ambayo itakuja hapa soon. Na niwaambieni tu kweli, hakuna anasema pembe la ng'ombe halifichiki, na sisi bwana tutalifichua. Itafika wakati tu kila mtu atafahamu hizo voice note na nini, na watu ambao tumefanya subscription, tumesubscribe kwenye channel ya Mange Kimambi, tutaenda kupata hizo habari na nini, hata kwa chini chini tutapeana. Lakini wakati huu sasa nikupeleke moja kwa moja katika uwanja wa comment, mpenzi mtazamaji wa AfroMedia. So hizi ni comment ambazo zimekomentiwa kwenye hii post ambayo ameposti Mange na kuelezea hayo mazito ambayo yamevuja, mazito sana sana ya kuhusiana na Haji Manara, Irene Uwoya, Alikiba, lakini na rais wa Yanga. So comment ya kwanza hapa kuisoma ni ya Dorothea Caroline, anasema hivi: Mange, tupe hizo voice note hapa hapa kama zawadi ya funga mwezi kwenye app. Foleni ni kubwa kama maandamano ya kuelekea Mei Mosi. Halo jamani, haya makubwa huko kuni app jamani, foleni ni kubwa kweli kweli. Tunafahamu watu ambao tupo kwenye app huko, watu ambao tupo kufuatilia kinaga ubaga habari zote za mastaa. Unajua bwana, kidogo hiyo ni dawa ya kichwa. Sometimes mtu kichwa kinakuuma, mwili umechoka, lakini ukija kuingia kwenye app, yani tayari unakuja kupona ghafla. Unashangaa vipi tena, mbona sielewi na nini, nimekuwa mzima. Kumbe umeingia kwenye hapo, amekutana na makubwa. Dadangu Mange anaendelea kutupa habari moto moto jamani. So huyu mwingine anaitwa 255 person anasema nilishaanza kucomment kuhusu Zuchu. Kama mnavyofahamu kwamba muda si mrefu sana, wakati imepita kama lisali moja ama masaa mawili. So Mange Kimambi ameweza kuposti posti ambaye ikielezea kwamba kwa nini anamposti Zuchu sana na sio wengine. Ni kwa sababu tu ametoa sababu nyingi sana ziko pale kwenye, na nimewaleteni zile sababu ziko nyingi sana. So na huyu mwingine anaitwa MC Mrope anasema da, I say uvivu wa kutolipia app ya dada. So kama haujalipia jamani hiyo subscription, haujalipia app ya Mange Kimambi, so this is the time jamani, kuna makubwa sana humo, makubwa sana sana. Huyu anaitwa Queen Jacob anasema kumekucha, yani hatupumui muda wote kwa Mange, muda wote ni kwa Mange. So haya ni machache jamani, nimejaribu kushare na ninyi, lakini kiukweli hayo makubwa don't miss, don't miss jamani. Ili uendelee kuwa wa kwanza kupata hizi habari, usisahau kusubscribe jamani. Subscribe kwenye channel yetu hapo AfroMedia, alafu usisahau kucomment pia na kulike pia, utakiwa kushare jamani. Share, share as more as you can jamani. Tupeleke umbea to the world. Mimi ni Mswahilina wa AfroMedia.